Unapotaka kuamua kuongea, jitafakari kwanza, jisubirishe, yaone maamuzi unayotaka kuyafanya yakoje. Namaanisha zisitumike hasira kufanya maamuzi, bali zitumike busara na upendo na uvumilivu katika hekima zote. Utafanya maamuzi mazuri bila kuharibu jambo lolote. Athari za maamuzi yanayotumika pasipokuwa na uvumilivu ni kubwa sana ukilinganisha baada ya kufanya maamuzi kuna majuto, kwa sababu ulivyoamua hukuamua vema, hukufikiri. Ndiyo maana leo hii kila maisha mtu anaposonga mbele anakosa kupafikia anapotaka kupafikia, kwa sababu wakati mwingine mtu hupanga akiwa bado hajajua anachokipanga kikoje. Kwa hiyo leo naamini naongea na mtu Mungu anataka msaidie kumuimarisha katika kuamua kwake asitumie haraka, kumuimarisha katika kuamua kwake asifanye maamuzi asiyoyajua. Mungu mpaka amwadhibu mtu anafanya maamuzi amejiridhisha, yani anajua anachokifanya. Na ndio maana hata kama unaumia, anajua unaumia, lakini ameshajiridhisha kwa nini anakuumiza, na sababu hata ukimuuliza anaweza kukuelezea. Ni kitu kiko sawa na kiko sahihi. Ndio maana nasema na wasikiaga wahenga wanasema kazi ya Mungu anapofanya makosa yake hamna, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kila kitu amejiridhisha kiko sawa. Kumbe hata mwanadamu anaweza kufanya jambo kwa kuamua vizuri, kwa sababu kinachotendeka ndani ya maamuzi ni busara na hekima ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Katika hali ya bado hajafanya maamuzi, anakuwa na muda wa kufikiria.